Ninamshukuru sana Mungu sana sana sana. Kwa hiyo nianze kumshukuru sana Mungu na mwenzetu yule, muda huo ndo nikawa namkonyeza ndugu yangu Pulo na huyu hapa, akasema jamani, tusirudi nyuma, mnamwona huyu ametoka sasa hivi kaiba mbao hapo. Na kweli kaiba mbao wamemkunja hivi, wanaenda naye kule. Kaanza kuambia ndugu zangu tusirudi nyuma, mmeona huko kweli. Yaani tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru na malezi ya baba yetu Robert, tunashukuru sana malezi yake na mzazi wetu jinsi anavyotulea. Yaani tunaishi kwa amani sana, tunaishi kwa kupendana sana, ni watu ambao tuna roho moja. Amina, nashukuruni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Chuma chuma, moto moto, ligi lolote. Namshukuru Mungu sana. Cha kwanza nataka nimshukuru sana babangu Robert,
Barikiwa sana.
bila kuwasahau wazazi wangu, baba mchungaji, mama mchungaji. Tunashukuru sana kwa kutupokea mpaka leo tuko hapa. Kwa kweli nilipotoka huko, mimi kama mimi binafsi nilikuwa kibaka, yani nimekaba sana, yani nimezuru sana watu. Ila namshukuru Mungu sana sana, namshukuru sana Mtumishi Robert kwa tukio la jana kwenda airport, watu waamini kwa kiukweli, yani watu waamini, hawaamini kabisa, yani kwamba la Badia kweli umeokoka, Badia kweli umeokoka, sirudi nyuma hivyo tena, naenda mbele. Kweli bwana, karibuni kanisani. Mimi sina mengi bwana, mimi nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Chuma chuma, moto moto. Asanteni sana. Napenda sana kumshukuru babangu hapa Robert, kumshukuru mamangu pale, kumshukuru babangu pale kwa kunipokea, kwa kunitunza, kwa kunilea, kwa kila nilichonipa. Nilipo hapa nyumbani, nilipotoka kulikuwa ni kugumu kabisa. Namshukuru babangu hapa Robert. Namshukuru sana na Mungu ambariki, na mama yangu na babangu pale. Nilipotoka huko, Mungu anajua. Nilikuwa mlevu wa kupindukia. Navuta sigara kwa siku, navuta timu 10. Pombe nilikuwa nakunywa makonyagi 7, valuu 5. Mimi nilikuwa nadondoka, wananiokota mitaloni, barabarani, wakunigonga na basikeli, wakunipakonya hela. Ndio hii maisha yangu. Nikifika tena asubuhi naamka, naweza naoga, naenda kazini tena Sido. Baba yangu hapa alikuwa ananikuta sokoni pale. Mfanya kazi sana mzuri sana. Lakini nikipata hata hela, nikichukua hela za wapangaji kwangu mimi pale. Yaani hela zote zimeishia kwenye pombe. Hata niko na laki 3 sasa hivi, kesho naamka sina hata 100. Hela zote zimeishia kwenye pombe. Kuvaa nilikuwa sijui. Mimi hela zote zimeishia kwenye pombe. Nikinunua jinsi la 2000, shati la 1000 pale Sido, au nimechukua tu bure, hiyo imetoka. Na sasa hivi mimi namshukuru Mungu sana baba yangu hapa kwa kunipokea, kwa kunitunza, kwa kunilea. Kila ninachotamani kwake, najua Mungu atambariki. Pale mama yangu Mungu atambariki, baba yangu Mungu atabariki. Napenda Mungu sana awatangulie kila mnaopiga hatua, Mungu awasaidie. Mlipotoa na Mungu awaongezee. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuniishia hapa.
Amen. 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 Hakika tunamshukuru sana Pastor. Tunamshukuru sana baba, sana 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 sana. Tunamshukuru sana Pastor, mama, tunashukuru sana kunielewa. Tunashukuru sana sana kwa sababu unaangalia ni kanisa lipi la Kipentekosti linaweza likawapokea wananchi kama hawa. Makanisa wamejiwekeza na mali zao kwenye makanisa. Ukifika hata kulala Pentekosti itapita mpaka waambiwe mzee wa kanisa, sijui uambiwe makao makuu, mpaka wewe Mtu ampokee, kuna taratibu zifuatiliwe, si kanisa ya Tunduma, si dawa, apige simu. Lakini bado nakuta pasta moyo wake umenyooka, umekatisha moja kwa moja. Tunashukuru sana kwa ajili ya maisha yake na moyo wake sana sana, sio kidogo. Tunajua wakati mwingine tunaishiwa maneno ya kuzungumza au tunakosa lugha ya kutumia ambayo inaweza ikamfaa, lakini katika yote shukrani tu. Shukrani zetu tu, shukrani tu zetu za moyo. Tunashukuru sana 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 kwa sababu tunaamini watu kama kina Frank hawa ni watu ambao bado pamoja na ulevi waliokuwa nao ni watu ambao walikuwa wanaaminiwa sana mbosi wao. Na hata asubuhi ya leo nimemwambia Frank, pale pale ulipokuwa unachukua belo utaenda kuchukua belo pale pale, tutapata meza sokoni, tutaendelea na kazi. Hakuna kinachopotea, hakuna kinachopotea. Tutapata meza, kazi itaendelea kwa baraka kubwa na kwa neema kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya moyo wa baba kuweza kupokea watu wasiokuwa na thamani na kufanya watu kuwa na thamani. Karibu baba.